Okay. Nitumie basi WhatsApp. Wewe unaishi wapi?
Naishi Mtwara Tandahimba.
Ah, Tandahimba.
Kazi zako hizo nilizionea YouTube.
Hmm?
Kazi zako niliona YouTube. Wakati naingia YouTube ndio nikaona.
Mhm.
Huyu ni binti yangu.
Ah, binti yako.
Ndio nikamwambia fuatilia hicho kitu.
Mm.
Na dawa nimemaliza Ijumaa ya wiki ile iliyopita. Nilianza kuzitumia tarehe 11 mwezi wa 4.
Mhm. Halo. Salamu. Okay.
Sawa.
Nyumba ya kwanza ya pili, geti la kwanza la pili, nyumba ya kwanza ya pili. Hatujaandika kama hapo hapo kuna kioo, sidhani kama kumeandikwa kitu.
Dawa ya chai naiona.
Kuna nyumba kama ina tiles hivi, nyumba inayofuata geti jekundu. Hajaandikwa kitu, mkono wa kushoto.
Ile chai si nimeona tu kwenye mtandao nikakurushia.
Mm.
Kwani si nimefuadi. Mimi nimeona kwenye mtandao nikakurushia.
Ndani ya muda uliotumia dawa, kitu gani umeona?
Kitu nilichokiona wepesi wa mwili wangu.
Mm. Mm.
Yaani mwili ulikuwa unakuwa mzito kila nikijaribu yaani mwili ulikuwa hutaki kabisa kazi.
Mm.
Lakini nimetumia dawa wiki ya kwanza.
Mm. Mm.
Ilipofika wiki ya pili nikaona kama viungo vinaanza kujiachia.
Mm. Mm.
Yaani na wepesi ule kama zamani, yani uharaka ule wa kufanya jambo.
Mm. Mm.
Na wadudu walikuwa wanatembea.
Na kipindi kile dawa na ile wiki ya kwanza ikitembea hivi, nasikia kabisa vidudu vinatembea.
Mm.
Yaani kama kuna vitu vinanitembea mwilini.
Mm. Hello.
Lakini baadaye ikaenda ikakata.
Baba, nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi. Mhm.
Kwa hiyo nikinywa dawa hasa ile chai ya saa moja ile chai ile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo utakuta kuna vitu kama vinatembea hivi.
Mm.
Baadaye vikaenda vikakata. Na ilikuwa ile chai nikinywa mara nyingi nilikuwa napata kwikwi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile wiki ya kwanza nilipata sana shida.
Mm. Mm.
Pia nikinywa nilikuwa nakunywa tu kwa kujilazimisha nifanyaje?
Mm. Mm.
Kwa sababu nina shida nikasema ngoja tu ninywe. Nikiacha inakuwaje? Kwa hiyo nikawa naendelea tu kuinywa, lakini baadaye ikaenda ile kwikwi pia ikakata, nikawa nakunywa tu kawaida.
Mm. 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 Okay. Mzee yeye mzima.
Hamna, amefariki mume wangu.
Mhm.
Niko mimi na mwanangu tu hapa.
Aha. Tandahimba. Korosho vipi huko?
Korosho ndio sasa hizi tunaanza kupalilia.
Anza kupalilia kula.
Tunaanza kupalilia sasa hizi na kupuliza puliza, ndio muda wake ndio.
Okay.
Na nilitamani kuchukulia korosho nikasema mtu nisiyemjua. Nikaogopa.
Korosho nazipenda. Sasa na mimi nisikilize dakika chache.
Ndio.
Nakupa miezi 3. Baada ya miezi 3 tutaangalia, je, umepona au hujapona. Lakini kwa sasa hivi sikutambui kama positive. Sasa hivi naamini sio positive, lakini katika hii miezi 3 inabidi utumie dawa mara moja.
Baada ya miezi 3 tutacheki tena. Ukiwa mstari mmoja, mimi na wewe tunaachana. Haya, kila la heri.